Mnakufahamu, yaani unaweza ukaeleza nimetoka wapi, ulipofika unapafahamu, lakini unakoenda hukufahamu. Lakini Mungu wenu anayejua mwisho wenu tangu mwanzo. Mkitaka kufanikiwa, neno la Mungu anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha ni zaidi ya kuogopa. Nafikiri kuogopa pia ni lugha ya Kiswahili inayokaribiana kumcha na kuogopa. Lakini kuogopa unakuogopa kama mnyama, lakini kumcha unakuwa kama mnamuogopa, lakini heshima iliyojaa ndani kumuogopa yule. Kwa hiyo nitaka niwahakikishie kwamba endeleeni kumcha Mungu. Atawafikisha kwenye mazingira yenu, atawafikisha kwenye ndoto zenu.
Hatutaacha kuwaombea, tutaendelea kuwaombea siku zote. Na ukiwa na jambo tushirikishe. Kama unahitaji maombi usisite kusema. Sawa watoto wazuri? Sema tu, niko hapa, napitia hivi, naomba maombi yenu. Bwana nifanyie kitu. Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi. Tunaamini hivyo.
21 Injili ya Yohana mlango wa 21 mstari wa 18. Hilo ndio andiko letu la kufungulia kambi letu. Linasema, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Amini amini. Neno amini amini linasema ni kweli na ni kweli. Kwa hiyo ni neno la mkazo, ni kweli na ni kweli nakuambia. Ulikuwa wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda unakofanyaje, unakotaka. Mimi nitafungua kambi lenu kwa nafasi ya ujana. Kumbe kuna kifungo kiko mbele. Sasa hivi ni wakati wa uhuru, unaweza ukaenda unakotaka. Naenda Dar es Salaam na begi yako umeshaondoka. Naenda chuoni na begi yako umeshaondoka. Naenda kumsalimia bibi na begi yako umefanyaje? Umeondoka. Unaenda unakotaka. Na nitakushangaa kijana kama hutatembea wakati wa ujana. Jitahidi kutembea, kwa sababu kutembea ni miongoni mwa shule, kujifunza, kukutana na mila na desturi tofauti ni jambo la muhimu sana. Na ndio maana kama utakuwa umegundua, idara yetu ya vijana kitaifa inapeleka hata makambi sehemu mbalimbali, mara Mwanza, mara Arusha, mara sijui wapi, mara wapi. Lengo lenu linataka kuwatoa out, lakini pia kuwaondoa mtazamo wa kieneo, wa eneo moja. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu, jitahidi. Na nyie akina mama pia na kina baba wote tujitahidi, inapopatikana fursa twende. Ukirudi hutakuwa vile ulivyokwenda, pamoja na yale mliojifunza. Sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Injili ya Yohana anayanukuu maneno ya Yesu Kristo, anasema na ni kweli na ni kweli, ulipokuwa kijana ulikuwa unaenda unakotaka. Kumbe kuna muda, halafu baada ya hapo kuna mwingine atachukua mikono yako na kuifunga, atakupeleka unakotaka kwenda. Mimi naenda Dar es Salaam, kaambia watoto utawacha na nani? Mimi naenda vile we. Yaani utaniacha mimi na nani? Yaani kuna kipindi ambacho kinakuja. Wakati huu ndio wakati wa kuweka misingi. Ukisema changu ni katika kipindi hiki, sio muda mrefu, kila unachokitaka utataka umshirikishe na mwenzio. Nataka kwenda Dar es Salaam, hutaenda safari hii, subiri mwezi wa 5.
Hivi subiri likizo. Subiri mtafikia kwenye maeneo haya. Sasa na wewe baada ya kufikia kwenye eneo hilo usianze kuishi KCGM. Ninachotaka nizungumze leo, vijana wetu wengi wanaishi, wengine ni watoto, but yani hamjauacha utoto. Yani hamjauacha utoto. Na jioni ya leo ninaomba muache utoto. Kuna baadhi sasa mmeshakuwa vijana. Miaka 17, 18 na kuendelea, mmeshakuwa vijana, mwache utoto. Kuna baadhi ya vitu vingine havipendezi kuonwa kwenu. Mtu anayeishi bila ratiba, kijana anaishi bila ratiba, anaishi kitoto. Mtoto tu analala, kesho yake ananiambia mama wapi? Lakini sisi tunatakiwa tuanze kuishi kwa ratiba. Anza kupanga, kesho nikiamka nitafanya nini? Kwa sababu hiyo tabia ndio itakayosababisha uwe mama au baba mzuri. Baba mzuri ni yule aliyekuwa kijana mzuri. Yule aliyeruka hatua kutoka tu mtoto akaja kuwa baba, ndio unaweza ukamkuta amekaa kwenye kochi anacheza game. Unamkuta mama mzima ambaye ameruka hatua hizo anaunguza mboga wakati nini yuko kwenye game hapo. Kafanye hivyo. Kafanye hivyo. Ni mtoto aliyerukwa na hatua. Yaani amejikuta tu kumepambazuka. Lakini vijana wangu kuanzia wazee wangu hapa, nibatilishe uzee, utoto. Mwanze kuwa vijana. Mwanze kujifunza, mama, hivi mbona wao unaamka mapema? Inakuwaje? Akaambia tunaamka mapema kwa sababu mimi ni mama makini. Familia yote inanihitaji mimi. Mjifunze kwa mama zenu. Mkijifunza kwa mama zenu, mama zenu unakuja kukuta jioni mnapokwenda kulala ameshapanga mipango ya kesho. Lakini kizazi chetu cha hiyo mnaita nini? Gen Z. Gen Z yeye anajishangaa tu, ameamka asubuhi ndio anakumbuka kwamba hata sukari haipo. Sawa jamani, jifunzeni kwenye. Kwa hiyo tubatilishe utoto. Lakini pia wapo vijana wanaoishi kizee. Wakati hawa wanaishi kiutoto, wapo wengine wanaishi nini? Kizee. Ni kijana lakini ni bibi kama bibi yangu hapa. Yaani haufurahii ujana wake. Ruka ruka. Mimi naukumbuka wakati nikiwa kijana. Unajua unapokuwa kijana una nguvu ambazo hujui uzifanyie nini. Tulikuwa tunakimbia tunaruka vichaka, yaani unaangalia basi tunapimana kwa kuruka nini? Vichaka. Anakuja tu yeye ameruka zaidi. Haikuwa long jump wala high jump. Hii ni tunasukumwa tu. Sasa ni vizuri rudi kuishi kama kijana, sio kama mzee. Kuishi kama mzee ni kuishi kama mzee anajua kesho mimi naondoka. Ni kweli sio kweli? Lakini kijana anasema hivi, hapa huu ni mwaka wa 20. Angalau hata kila mwaka niwe najipandia mti huu mmoja. Angalau kila mwaka niwe nafanya kitu kimoja. Angalau kila, yani anakuwa na kitu cha namna hiyo. Kijana anayeishi kama mzee ana tabia zifuatazo. Akipata 500,000 anatakachokiwaza ni simu kubwa. Sio ni hapa, msijisikie vibaya. Atawaza nini? Simu kubwa. Na sio vibaya kuwa na simu kubwa. Simu kubwa ina mambo mengi. Siku hizi simu kubwa ni ofisi, ni kweli sio kweli? Lakini utamkuta huyo mwenye simu kubwa sio ofisi, ila ni jalala. Kwa sababu ndani ya simu kuna vitu vizuri na vitu vibaya. Ndani ya jalala kuna watu wawili, kuna aina mbili wanaotembea kwenye hizo simu. Wapo wanaoitwa tai na wapo wanaoitwa kunguru. Tai huwa hali kitu kimzoga, hali kisicho uwawa na yeye. Lakini kunguru huwa hali kilicho hai, anataka mzoga. Sasa mimi na wewe tukipeana simu, ukitaka kumjua huyu ni tai au kunguru, utamkuta huyu mwingine ambaye ni tai anaanza ku Google Nitawezaje kutengeneza kitu fulani? Nitawezaje kuondokana na hivi? Nitawezaje katika 50,000 iweze kuzalisha ifike 75? Lakini yule mwenye ambaye ni kunguru atakuwa anaangalia tu mizoga mizoga mle. Anaangalia hiki hiki, ni kazi yake ni kucheka tu. Anacheka, kumbe kwenye bando linaenda ni hela. Hucheki wewe, ni hela zile zinaenda. Kwa hiyo niseme, ulipokuwa kijana ulikuwa unaenda unakotaka. Tunaenda mahali ambapo utakuwa kuna mtu atakumiliki. Utakapotoka kwa wazazi, kuna mtu anaitwa mume, kuna mtu anaitwa mke. Sasa ushauri wa bure kama baba yenu, anzeni kuandaa anapokuoa au unapoolewa, akukutu na msingi wa kuiona kesho yako itakuwaje. Baada ya kuzungumza maneno haya, kanisa letu la AGT la mahali hapa linawapenda vijana. Tumeendelea kufungua milango na fursa mbalimbali kwa ajili yenu na tunajisikia fahari. Ninashukuru hata kwenye baraza langu la wazee wa kanisa safari na vijana ambao naweza nikawatuma. Kama Bwana Job, hebu kimbia pale. Lakini siwezi kumtuma mzee Wagile, samahani mzee Wagile. Siwezi kumwambia mzee Wagile. Anaweza akaenda, lakini akasema lakini ni mzee, lakini huyu miguu yake bado inafyatuka. Miguu yetu sisi tunapoinuka mpaka uweke kiti kiwe jirani ya kujitegemeza. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo. Mungu awabariki uongozi. Baada ya kuzungumza maneno haya, niseme kambi letu limefunguliwa rasmi.
Kwa sababu kuna vijana ambao wameokoka, wazazi wao hawajaokoka, sina wasiwasi. Lakini kuna wale vijana wanaotokana na uzao uliomo kanisani, wale watoto, shikamoo wazazi, mstari wangu wa moyo, wanaendelea, wanaendelea, wananyanyuka miguu, mwisho wake wanasoma shule ya msingi, wanamaliza, wanaenda sekondari, wanaenda chuo. Hawa wameokoka. Kuna siku walikiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wakabatizwa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Mimi napata taabu kwanza hapo. Wangapi wameokoka wao, sio kwa wokovu wazazi wao? Naomba unioshe mkono. Kama hujaokoka wewe una nafasi kabisa ya kusema leo nataka kuokoka. Aha, vizuri. Waliobatizwa ubatizo wa maji mengi wanyooshe mikono. Kama hujabatizwa wewe nyamaza tu, sema nahitaji kubatizwa. Shusha mikono. Waliojazwa Roho Mtakatifu vijana wanyooshe mikono. Kama hujajazwa usinyooshe, maana bado unahitaji huduma hiyo. Wote ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu naomba asimame tu, yani anahitaji kuhudumiwa. Nani hajajazwa Roho Mtakatifu? Aha, utapokea, maana ni ahadi. Vizuri. Kwa hiyo naongea na watu waliookoka, si ndio eh? Aha, tuendelee. Kwa hiyo kama naongea na watu ambao wameokoka, wanatakiwa tujue au wewe mwenyewe ujue jinsi gani utaifanya njia yako ya wokovu iwe safi, isiwe na mawaa. Ni wewe. Hakuna mtu anayeishi na wewe shuleni kwako. Kwanza tu hata kuanzia nyumbani. Hakuna mzazi anayeweza kukulinda wewe, hayupo. Utatoka mwenyewe, utaenda mashine tatu mwenyewe, utaenda huko unakoenda mwenyewe, wala mzazi wako hakulindi. Njia yako inatakiwa iwe safi. Mahali popote unapokwenda, uende na wokovu wako binafsi. Utaenda sekondari, utaenda boarding huko, hakuna mzazi anayekufuata. Utaenda chuo, ndo kuna uhuru wa manyani, hakuna mtu anayekufuata.
Mimi nilitamani jioni ya leo nizungumzie kipengele kimoja cha kazi. Bwana Asifiwe. Kipengele cha kazi. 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 Kama vijana tuliookoka tunatakiwa tufanye kazi. Kazi ni shughuli yoyote iliyo halali inayoweza kukupatia kipato. Ni shughuli yoyote unaweza ukaifanya ukalipwa ujira, lakini ni shughuli iliyo halali. Ndio kazi. Unasema hapana kazi. Unasema kwenda kuiba bwana, kwenda kazini bwana, wapi kuiba? Hiyo sio kazi. Kazi ni shughuli yoyote ambayo mtu anaweza akaifanya kwa mikono yake, kwa kutumia nguvu wakati mwingine, kutumia akili zake na kadhalika, lakini ni shughuli iliyo halali inayompa mtu kipato ambacho kipato kile kinaweza kumwezesha kukabiliana na changamoto alizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mwenzangu, umeoa, unaye pale mama nyumbani. Huyu mama anataka kula, anataka mahitaji mengine mbalimbali, na mtoto au watoto. Unafikiri watakuuliza baba, unakwenda kufanya kazi gani au unafanya kazi gani? Wao watakachokijua, tunataka chai, au baba nataka chai, au mama nataka chai na andazi. Ndicho watakachokijua. Umebeba kokoto, ye hajui. Umeandika ofisini, ye hajui. Umefanya biashara gani, ye hajui. Anachohitaji kupata chai na andazi. Sasa kama vijana tunaishi katika ulimwengu huu ambao sasa tunasema kazi ziko nyingi, lakini sio za kuajiriwa. Za kuajiriwa sasa hakuna. Na hata watoto wetu sasa tunaanza kuwafundisha kabisa kwamba unakwenda huko shule au chuo, lakini utakaporudi unatakiwa ukakazane ili ujue, utakaporudi ujue jinsi namna utajiajiri namna gani au kwa kufanya jambo gani. Tunawapandikizia kabisa katika vichwa vyao, ajue kwamba ajira haipo, lakini kazi nyingine zote zipo. Kwa hiyo kama kijana unaweza kufanya kazi yoyote, usichague kazi. Mimi kuna watu nilikuwa nikiwashuhudia nikamwambia, wakati nikitoka shule nilipenda sana kujituma. Nilikuwa nikiwaambia baadhi ya shule ambazo ziko manispaa ya Iringa nimezijenga, hata kama sikuwa fundi, lakini nilibeba kokoto kwenye karai nikampa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuzungumzia kwenye suala la kazi, kazi ziko za aina nyingi, lakini kijana usichague kazi. Na kama utachagua basi chagua baada ya kuwa na kazi. Zinapotokea sasa unasema sasa nilikuwa nikifanya hii, nadhani nisogee kwenye kazi. Lakini huna kazi kabisa completely nyumbani, umeamka asubuhi, unakaa unashinda, na wengine tuna bahati labda pengine huko kwa ndugu, kwa dada au kwa kaka, naishi pale. Hivi kweli wanatoka asubuhi wanafunga mwenyewe wanakwenda huko, wewe umekaa kwenye TV umekunywa chai umekaa pale. Unasubiri mchana pikiwa ugali, kijana kabisa una nguvu zako. Unakaa pale unafungua na kwenye friji unachukua na soda, unamimina, unakaa unaiona kunywa. Nani? Ya shemeji bwana. Niko kwa shemeji bwana. Kijana uliokoka haipendezi.
Unajua vijana nao wakifika umri wao huwa ni wasumbufu sana. Vijana sio wasumbufu? Ingawa tutaongea siku nyingine vizuri na nyinyi. Ni wasumbufu. Atamuona dada Maria anamtaka. Dada Amina naye mzuri. Yule tena Fatuma naye anapita anapendeza. Yule kila king'aacho si dhahabu. Kila mwanamke sio wa kwako, unaye wa kwako huyu. Hao wote unaowasemesha unawasemesha wa nini? Unawachafua nafsi zao. Wengine wamejikwaa mpaka wameacha na imani kwa sababu alichumbiwa akajipa matumaini. Siku moja nienda kanisa moja, mchungaji mmoja alikuwa anatakazisha uchumba Kihesa huko tulienda. Sijui tulikuwa na kina nani hapo, kama mtu mmoja tulienda naye anasema, akasema nyinyi vijana mnaochumbia chumbia nyinyi, nikikusikia na kutenga, maana na wewe ni muhuni. Hivi sio uhuni huo kweli? Wewe wote hao unawasemesha wa nini sasa? Tulia. Muombe Mungu akupe wa kwako. Huyu umemsemesha, umemsemesha, kanisa zima walisemesha.
Na kunielekeza vitu vingi ambavyo miongoni mwa hivyo vitu, kwa sababu wakati tukiongea, ninyi leo mna TV, si hatukuwa na TV. Nikiwa kijana nilikuwa nikikaa sebuleni na baba majira ya jioni, tunaota moto. Alinifundisha vitu vingi, alinielekeza vitu vingi, na miongoni mwa vitu alivyonielekeza kwamba mwanangu, hiki kifanye kwa utaratibu huu, vingine nilikuja kuvifanya yeye akiwa hai, na wakati mwingine akiwa amekutwa na matukio yeye binafsi ambayo nilitumia elimu ile aliyoniambia kuyafanya na yalifanyika vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri, haya ambayo mnaambiwa yakamateni, yawekeni kwenye vibao vya mioyo yenu, yafanyieni kazi. Siku moja tulikaa tukiongea, akaniambia, nilikuwa nakaribia kuanza kwenda kuanza maisha. Akasema siku umekaa nyumbani kwako halafu ukapata taarifa ambayo sio nzuri na unatakiwa usimame uondoke nyumbani kwenda huko unakotakiwa kwenda, mwambie mke wako akuandalie chakula ule ndio uondoke, wewe ni mtoto wa kiume. Nikalisikiliza na mengine mengi mengi mengi. Siku moja yeye mwenyewe kwa bahati mbaya alianguka akapata stroke. Akaja mtoto akatumwa, kamwambie mjomba wako babu ana hali mbaya, hatujui kimempata kitu gani. Wakati mtoto anakuja, nilikuwa bafuni naoga, nikamwona mtu kapita hapo. Baada ya dakika kadhaa naona mama anaingia, anasema kuna jambo hili. Nikamwambia kaniandalie chakula haraka. Nikiwa natoka kwenye maji, naanza kujifuta maji nivae niondoke, lakini nilipita mezani nikala chakula. Lakini ni yeye ndiye aliyeniambia, akasema mwambie mkeo akupe chakula, kula haraka, ondoka. Kweli nikapita mezani nikala haraka nikaondoka. Toka nilipotoka pale na kwenda kule kumkuta hali aliyokuwa nayo, nilipoanza kumchukua na kuanza kumpeleka sehemu za huduma na kumshughulikia na kadhalika, nilikuja kula siku ya tatu, ndio chakula niliweka mdomoni. Bwana asifiwe. Lakini nilikumbuka yale aliyoniambia. Yaani nilipokuwa nikiongea, alichokuwa akiniambia nilikuwa nikikibeba na kwani anasema hivi. Nasikiliza alafu naliweka. Nasikiliza naliweka. Nasikiliza naliweka. Yote naweza nikasema yote aliyoniambia kwenye maisha yangu nimekutana naye, lakini nilijua niyatatue namna gani kwa sababu nilikwisha kuambiwa.
Lakini zipo faida za kumtumikia Mungu. Zipo faida nyingi sana, tena nyingi, lakini hapa nimeziandika tatu tu. Faida ya kwanza, unaweza kurejeshewa afya, uzima, kazi au kitu chochote. Huu mfano tunaokuta wa mtumishi wa Mungu Hezekia. Hezekia alirejeshewa miaka mingapi? Lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu huyu. Yaani hivi Hezekia angekuwa sio mtumishi wa Mungu, asingekuwa na ujasiri wa kumdai Mungu vile vitu. Kwa tunavyomtumikia Mungu, kuna baadhi ya vitu havitakaa vizuri. Tukimkumbusha Mungu ule utumishi tunaomtumikia kila siku, Mungu kuna vitu atafanya. Tunamkumbusha. Faida ya pili, watu kusimama kwa niaba yako kwa Mungu na kumlilia kwa ajili yako. Sasa swali, hivi ni utumishi gani unaofanya ambao ukisema umepata tatizo ni kanisa zima liseme tunalia kwa ajili ya fulani? Ukisoma katika Matendo ya Mitume 12 Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kuna wakati unaweza ukafika kwenye eneo ukashindwa kuomba kabisa. Yaani mambo yanawezekana upo kwenye oxygen kule, sijui ndo ICU, hujui chochote. Lakini kanisa likasimama kumlilia Mungu kwa niaba yako. Sasa swali ni utumishi gani ambao unafanya kwa Mungu mpaka utakavyokuwa huko kwenye ambulance kule hujijui chochote kile, watu, kanisa limlilia Mungu kwa ajili yako. Kwa tumtumikia Mungu kwa uaminifu, ili hata siku tutakaposhindwa hata kusogeza mkono hivi, kanisa lilie kwa ajili yetu jamani. Amina. Lakini pia ni faida kwa uzao wako utakapokuwa umelala. Anaweza kunisomea Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza, wa tatu na wa 7. Amina. Hapo anasema kwa ajili ya baba yako. Habari ya Jonathan tunaijua. Utumishi wa Jonathan tunaujua. Jonathan amelala, lakini alioacha wanakumbukwa kwa ajili ya utumishi ule aliofanya nini? Aliouacha. Unaweza ukasema mimi nitakuwa nimekufa tu. Lakini kuna binadamu unawaacha huko. Sasa unawaachaje? Jamani, huyu mtoto ndo yule ambaye baba yake alifanya hivi, unakuta watoto wameguswa. Yule tunaweza kukuta hata wengine hata hawamjui huyo mtu. Yale mambo yanaishi. Na hii ni kwa faida ya kizazi tutakachokiacha. Kwa pamoja na yale yote ambayo Mungu atakufanyia wakati wewe ni mzima kwa utumishi wako. Siku zako zitakapokuwa zimeisha, utakaoacha waneemeke kwa yale ulioyaacha kwa utumishi wako. Kwa wazazi tunaona umuhimu wa kumtumikia Mungu. Unaweza kukuta hata mtoto wako akaja kusomeshwa. Wewe umelala hata hujui. Akasomeshwa akapata na mfadhili akaenda na mbali kabisa.
Kwa ulionitendea na baki nalia tu, maana ni mengi, ni mengi sana, nashindwa kuhadithia. Umenipa nguvu, umenipa uhai bila kugharamia, na kushukuru tu. Asante, pendo lako najivunia. Asante kwa samaki ulivyoomba kunipa nyoka. Asante kwa mkate ulivyoomba kunipa jiwe. Asante kwa samaki ulivyoomba kunipa nyoka. Asante kwa mkate ulivyoomba kunipa jiwe.
Umenibadilishia na jina, leo mimi mubarikiwa, sio wa chini sana tena, nimeinuliwa. Asante na kwa yako neema, umenipendelea, umekuwa nguzo yangu imara ninayoitegemea. Nitakushukuru tu Bwana, nitasema asante Yesu.
Wey. Ah. Baba, baba, nimekuita mara mbili, mimi kwako mkosefu, libeba viatu vyangu, sina budi.